Ladies and gentlemen, round of applause for Stress Doctors.
Ai.
Ndio hiyo.
Mosege.
Eh, Jakababa.
Hapa ndio nasikia tumekutana kighafla.
Na tutawachana kighafla.
Mimi nashindwa, nimeona landlord yangu pale.
Ako wapi?
Mbona anakaa regular na ndio nilimlipa rent jana na amepandisha tu rent.
Amepandisha rent.
Hey, wacha nikwambie.
Hata mimi nimemuona. Ndio hiyo.
Nakuru County is one of the most beautiful towns.
Kabisa.
Unaweza hisi ukiwa kijana Mpaka uzeeke.
Mpaka uzeeke huko. Ndio hiyo.
Ukipata pesa yako kidogo, hamia mtaa inaitwa Kivumbini hapa.
Ndio hiyo.
Hey.
Ukiingia Kivumbini, endo vumbue wanadada huko.
Hey.
Vumbua wanadada huko.
Pesa yako ukiwa nayo pale, hamia mtaa ingine inaitwa Ponda Mali.
Enda na hao wanadada ponda mali mkaponda mali.
Hey, ponda mali kabisa.
Kabisa ponda.
Ukitoka Ponda Mali, pesa imeisha.
Ndio hiyo. Kabisa.
Hamia mtaa hapa inaitwa Sauri Yako.
Sitakuwa ni shauri yako, pesa imeisha.
Hey.
Eh.
Ukisachoka kuishi Sauri Yako, ukisazeeka, hamia mtaa inaitwa Soko Mjinga hapa.
Eh. Kwa sababu ulishindwa kujipanga.
Hey.
Eh.
Na mimi najua kitu moja, wakati unataka kuoa ama kuolewa, angalia mtu ama profession ya mtu ambao unaoa.
Eh. Kabisa.
Maana wakati mnakosana, reaction utakuwa unaiona.
Ndio hiyo.
Ukioa mtu kama jaji ama magistrate,
Huyo mkikosana na yeye kila wakati atakuwa anakupiga mention, mention, Mention.
mention, mention, mention. Ukioa mtu kama daktari,
Huyo atakuwa unasikia anasema next, analeta mtu mwingine kwa nyumba.
Hey.
Eh.
Na ukioa mtu kama comedian,
Atakuwa anakuambia it was just a joke.
Hey.
Eh.
Na the best person ya kuwahi kuolewa naye Ni mwalimu.
Ni mwalimu. Kwa sababu ukimkosea atakuwa anakuambia please do the correction.
Do the correction.
Eh.
Hey.
Eh.
Na nikajua kitu moja, jina ambayo unapea mtoto yako ina matter sana atakuwa nani ni future.
Ndio hiyo. Kabisa.
Ukipea mtoto yako jina kama Anania,
Atakuwa na nia ya kuchukua vitu za watu kwa ploti.
Hey.
Eh.
Ukipea mtoto yako jina kama Peter,
Atakuwa anapita kila kitu, mtihani, anapita barabara, hata anakuja amepita mpaka kwao, anaenda kwa jirani.
hey. Hey. Hey.
Eh.
Na ukipea mtoto yako jina kama Kanini,
Atakuwa anafikiria vitu kidogo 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 kidogo.
Hey.
Eh.
Na ukiita mtoto yako jina kama Kibet,
Atakuwa anashinda kwa Sport Pesa, kubet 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 kubet.
Hey.
Eh. Eh.
Na Mosege, Na ukitaka mtoto yako akuwe na madeni maisha yake yote,
Ndio hiyo. Sumuite Dennis.
Huyo mtoto atakuwa na madeni maisha yake yote.
Kabisa.
Hey.
Eh.
Na mimi nikajua kitu moja.
Ndio.
Unajua mimi huona vijana wamefura namna hii.
Kabisa.
Mtu ameatia ni bouncer.
Ni bouncer.
Usiwahi jifananisha naye.
Kabisa.
Maana akiwa mtoto, wakati watoto walikuwa wanapewa chanjo ya measles.
Yeye alipewa chanjo ya muscles.
Hey.
Ndio hiyo.
Na pia iko vijana wengine wanapenda kulewa.
Eh. Kabisa.
Si kupenda kwa ati wanapenda pombe.
Ndio hiyo.
Maana wakiwa watoto, wakati watoto walipewa chanjo ya polio,
Awalipewa Napoleon.
Chanjo ya Napoleon.
Ndio hiyo.
Hey.
Eh.
Na Mosege, wacha nikwambie.
Ndio hiyo. Eh.
Unajua masomo ya siku hizi mimi inanishangaza sana.
Imebadilika kabisa. Umeniambia mambo ya masomo mimi nikakumbuka.
Hey.
Wakati wetu masomo yetu ndio nituma nianguke interview.
Hey.
Eh, na niliulizwa maswali mbili, ya Kizungu na hesabu.
Na hesabu.
Eh.
Hii ya Kizungu ilikuwa namna gani?
Ya Kizungu waliniuliza, can you change this sentence into question tag?
Eh.
Swali yenyewe ilikuwa are you yawning?
Ukajibu nini?
Yonami.
Hey. Hey, Mosege. Na
Ndio hiyo.
sasa hii ya hesabu.
Eh.
Na ndio wewe ni mtu peke yake kwenye uko na kiosk.
Niko na Ya hesabu wakaniuliza.
Uliuliza swali gani? Eh.
Wakaniambia vijana sita shamba eka moja wanafyeka na masaa mawili.
Ehe.
The same same shamba vijana wawili watafyeka na masaa mangapi?
Ukajibu nini?
Watafyeka nini? Si wale sita walifyeka.
Eh. Na Mosege, mimi najua kitu moja, ukiwa mwanaume lazima ukuwe smart upstairs na ukuwe intelligent.
Mm. Kabisa.
Chukua hata mke wako mupeleke tu shopping supermarket.
Shopping, shopping.
Eh?
Eh?
Ukifika pale mahali iko vitu mzuri
Kama keki, soda, pita mbio mbio, pita mbio mbio, pita mbio.
Pita mbio.
Haraka, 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 eh.
Ukifika mahali pale mahali kuna chuma,
Alafu simiti, msumari,
nyundo, simama hapo mwambie baby baby, hapa ndio future yetu iko, maana huna kitu kwa mfuko, kwa mfuko, si ndio?
Ndio hiyo. Iko Ndio hiyo.
Kwa sababu tulikutana kighafla Namna hiyo.
Na tunawachana kighafla.
All right.